Tuhuma zenyewe zinahusu walimu waliosahihisha mitihani ya kidato cha nne mwaka jana. Mitihani ya kidato cha nne kama ilivyo utaratibu inasahihishwa kwa vituo. Sasa walimu waliosahihisha mitihani katika kituo cha Korogwe TTC, waliokuwa wanasahihisha mitihani pale, hawakuwa wamelipwa stahiki zao. Kwa hiyo waliondoka wakiwa wanadai malipo yao. Wakawa wanaendelea kukumbusha NECTA wawalipe, lakini NECTA hawakuwalipa malipo yao kwa wakati. Sasa wakaniomba kwamba jamani, tupazie sauti ili tupate haki zetu. Ni haki zao, wamefanya kazi, wanatakiwa kulipwa. Kwa na mimi nikaomba NECTA, tafadhali walipeni hao walimu, maana wamemaliza kazi yao. Inawezekanaje walimu wasahihishe mitihani mwezi Oktoba mpaka Januari mwaka huu hawajalipwa fedha zao? Sasa hiyo eti limeonekana ni kosa. Yaani nature hiyo hilo kosa ni kwamba nilitoa taarifa bila kibali. Ya kwamba nilitakiwa kuomba kibali kuwasemea walimu ambao walikuwa wamenyimwa fedha zao baada ya kufanya kazi kubwa ya kusahihisha mitihani ya watoto wetu. Unapomchukua mwalimu, mwalimu ni binadamu. Unapomchukua mwalimu aende akasahihishe mitihani bila kumlipa haki zake, maana yake hata maamuzi atakayoyafanya wakati wa usahihishaji pengine yanaweza kuwa na changamoto. Mwalimu ambaye anategemea fedha ile ya malipo ya mitihani atatue changamoto zake binafsi. Anatakiwa kulipa kodi ya nyumba, pengine ana watoto wanasoma shule, anatakiwa kuwalipia na mahitaji mengine kadha wa kadha. Wewe hujamlipa, unampeleka kwenye kituo cha usahihishaji wa mitihani, akili yake haiwezi kuwa sawa. Huyu mwalimu anakuwa na stress. Mwalimu akiwa kwenye kusahihisha mitihani anawaza familia yake inaishije. Kama hajalipa kodi ya nyumba, anawaza kwamba huenda familia yangu wanafukuzwa kwenye nyumba. Hizo stress zinaweza zikamfanya hata kwenye kusahihisha akashindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo kusema huyu mwalimu alipwe haiwezi kuwa kosa, yani haiwezi kuwa jinai kwa kutaka huyu mwalimu apewe haki zake. Wabunge wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbona tuye kusikia kwamba wamekaa kikao cha mwezi mzima alafu wakaondoka kwenye kikao na hawajalipwa? Kwa nini iwe kwa mwalimu? Kwa nini? Yani mwisho wa siku ni kama tunadharau baadhi ya taaluma ambazo zinatengeneza msingi wa kesho yetu kwa ajili yetu na watoto wetu na taifa letu. Hatujawahi kusikia maafisa wakubwa katika serikali wakifanyiwa hivyo. Kwa nini walimu sasa? Mwalimu umemchukua mwalimu wa watu kutoka Mwanza, umempeleka Tanga, ameenda kusahihisha mitihani, amemaliza kusahihisha, hujamlipa stahiki zake. Mwalimu ameomba kwa muda tangu mwezi Oktoba, Novemba hujamlipa, Disemba hujamlipa, Januari ameomba asaidiwe kupaziwa sauti, amepaziwa sauti. Wewe unamkamata aliyempazia sauti kwamba amefanya jinai, eti alitoa taarifa bila kuwa na ruhusa. Yaani mimi nilitakiwa niombe ruhusa NECTA ya kuambia kwamba na waripoti kwa sababu hamjawalipa walimu. This is not fair. It's very unfair. Na kama kuna sheria zinazosema hivyo, tutaenda kuzichallenge mahakamani. Haiwezekani. Walimu nao ni binadamu, hebu tuwe na utu. Kwa sababu hoja ya hayo mashtaka inasema kwamba walimu wako kwenye kiapo. Eti walimu wanapoenda kusahihisha mitihani wanakuwa kwenye kiapo. Kwa kile kiapo kinawazuia kutoa taarifa zozote zinazohusiana na hilo zoezi la usahihishaji wa mitihani. Sasa mimi niliwaambia polisi kwamba kiapo hakipaswi kuhusu maslahi ya walimu. Kiapo kinapaswa kuhusu zoezi la kusahihisha mitihani. Mwalimu anapoenda kusahihisha mtihani anakuwa kwenye kiapo cha kutokutoa siri zozote zinazohusiana na zoezi la kusahihisha mitihani. Lakini hilo kiapo hakiwezi kuextend kwenye maslahi yake. Yaani huwezi ukabana maslahi ya mtu kwa miezi miwili mitatu alafu ukajitetea kwamba yuko kwenye kiapo. It is very unfair. Tuko tayari kwenda mahakamani na tuko tayari kuchallenge kama ipo sheria inayozuia walimu kutoa taarifa zozote zinazohusiana na mambo yao binafsi kwa kile kinachoitwa kiapo, tuta challenge hiyo kiapo. Na ili lengo letu ni kusaidia walimu wa nchi hii ili wasinyanyasike kwa kivuli cha kiapo.